Kwingineko, wawakilishi wadi wa Nairobi walikutana kujadili mustakabali wa uongozi wa kaunti hii siku moja baada ya gavana Mike Sonko kumteua naibu wake hapo jana. Stephen Letoo anafuatilia taarifa hiyo kwa kina na anatupasha zaidi.
Naam, asante sana Swale. Ni kweli kwamba tunazidi kufuatilia kwa karibu sana swala hili la uongozi wa kaunti ya Nairobi, na kuanzia saa 4:30 hivi mapema hii leo wawakilishi wadi wote katika kaunti ya Nairobi waliweza kufanya kikao cha faragha na spika wa bunge la Nairobi Beatrice Elachi kuhakikisha kwamba wameweza kuweka mwafaka, huku wakiweza kurejelea vikao vya bunge hili mwezi ujao wa Februari. Na la mno zaidi ni kuhusiana na uteuzi ama mapendekezo ya gavana Mike Sonko ambaye hapo jana alitoa pendekezo la Ann Kananu Mwenda kuwa ndiye naibu gavana wake baada ya kuweza kuzuiliwa kufanya kazi ofisini mwake. Gavana Sonko pia hakuwa ameweza kumteua naibu gavana. Kwa hivyo hapo jana ama hatua ya hapo jana kuweza kutoa pendekezo la Ann Kananu kuwa naibu gavana wake basi pia limeweza kujadiliwa katika kikao cha leo, na duru zinatuarifu kuwa wawakilishi wadi wamesema kwamba hawatalishughulikia swala hili la naibu gavana hadi mwezi Februari watakaporejelea vikao. Lakini la mno zaidi kwa sasa ni kwamba wanataka kuweza kujadili maswala yanayohusu kuzuiliwa kwa gavana Mike Sonko ama kutekeleza wajibu na afisi ya gavana. Ikumbuke kwamba gavana Sonko alikamatwa wiki iliyopita mwezi uliopita kuhusiana na masuala ya ufisadi, na swala hilo liko mahakamani, na kiongozi wa mashtaka Noordin Haji hapo jana aliweza kupinga hatua ya kuteuliwa kwa naibu gavana na Mike Sonko akisema ni kinyume na kanuni ama ni kinyume na lile makubaliano aliyokuwa nayo katika mahakama ambapo ama koti ilipokuwa ikitoa mwelekeo. Kwa hivyo kwa sasa mkutano tuarifiwa kwamba umeweza kuisha na ni tunatarajia tu wakati wowote kuanzia sasa basi Spika Elachi pamoja na wawakilishi wadi iwapo wamepanga basi wataweza kutuzungumzia na kutupatia taarifa hii kwa kina na waweze kutujulisha, je, mustakabali wa jiji ni lipi? Manake kuna pia tuma kwamba huenda kuja kuwa na masuala katika masuala katika jiji hayajakuwa yakiendelea vile inavyostahili wakati gavana Mike Sonko yupo nje ya ofisi yake. Kwa hivyo ni masuala ambayo tunafuatilia kwa karibu na tutaweza kupakulia mengi zaidi tutakapokuwa na taarifa zetu za kina mwendo wa saa 10, saa 1 na saa 3 kamili usiku. Swale.